Na ndio maana leo tuko na mgombeaji ambaye pia tayari ametangaza kwamba anataka kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Dennis Waweru, ambaye pia sasa hivi ni mbunge wa Dagoretti South. Karibu sana Mheshimiwa Radio Jambo.
Asante Gidi na Ghost.
Na Ghost hapa
Ningetaka kuchukua nafasi hii kwanza kusalamia Wanairobi wote na watu wa Dagoretti. Na nimefurahi sana kualikwa hapa tuweze kuongea juu ya mtaa wetu wa Nairobi.
Radio Jambo. Kweli kabisa.
Asante.
Kwanza kabisa mheshimiwa, tuanze na wale labda najua wengi wanakujua, lakini wale ambao hawajui Mheshimiwa Dennis Waweru nani?
Yes.
Hebu tueleze tu kidogo tu kwa ufupi.
Kwanza ningetaka kusema mimi ni jamaa mtaa huko Dagoretti. Nimezaliwa Dagoretti, nimesomea Dagoretti huko kwa mtaa shule ya City Council. Nikatoka hapo nikaingia shule ya Dagoretti.
No.
Dagoretti High School. Kwani Ghost ilikuwa huko?
Mimi nilikuwa Jericho.
Oh, ulisoma Dago.
Jericho, si ndio? Lakini Dago bana. Tulikuwa tunasoma na Mutua,
Ah. Alfred Mutua.
Alfred, Alfi tulikuwa shule moja wakati mmoja. Au ni jamaa Dago pia tulikuwa na pia hapo mbeleni Kinuthia Mbugu alikuwa huko.
Ala, gavana Nakuru.
Ah.
Bernard Mutura, Wakandara, tulikuwa wengi na tulikuwa tuna hizi ni 1990s.
Ala, yeye ni MP wangu. MP wangu huyo.
Alafu nikatoka hapo nikaenda uni. Nimefanya BCom, pia nimefanya masters katika Moi University. Alafu sasa nikaingia kwa biashara, nikaingia kama soko la hisa la Nairobi. Hiyo ndio nimefanya karibu miaka 20.
Okay.
Kampuni inaitwa Faida Investment Bank kutokana na rafiki yangu. Tunafanya hiyo biashara. Sisi ni member wa Nairobi Securities Exchange.
Okay.
Tunafanya investment banking, tunafanya portfolio management, tunafanya pia corporate finance. Tuseme unataka ni kampuni yenu nataka kupata hela za ku expand, tunafanya hiyo kazi yote. Pia tunauza hisa. Ukitaka kununua hisa kama za Kenya Airways, kama za Barclays Bank, hizo zote tunafanya hiyo biashara katika soko la hisa la Nairobi.
Okay.
Kwa hivyo kabla niingie siasa, kwanza mimi ni mwanabiashara. Nimefanya biashara karibu miaka 20. Katika hiyo kioski yangu pia ya kuuza hisa inaitwa Faida Investment Bank. Hiyo ndio kazi nimefanya. Alafu nikasema lazima nitumikie wananchi, giving back to the society. Kwa sababu nilisaidiwa, niliweza kusaidiwa na nikaweza kufika pale nimefika kutoka kwa mtaani. Nikasema lazima kwanza sasa nianze, I give back to the society. Sasa nikaona pia niweze kubadilisha sehemu ya Dagoretti, kwa sababu
Na ndio baadaye ukaingia kwa siasa.
ndio nikaingia kwa siasa. Nilikuwa na nia ya kuingia siasa 2007, lakini nikaona niunge rafiki yangu mama yangu Beth Mugo, nikamuunga mkono 2007. Alafu sasa nikaingia kwa kiwanja 2013 na nikaweza kupata ushindi mkubwa, nikaweza kupata karibu 83% ya kura za watu wa Dagoretti, na ndio nimekuwa nawatumikia mimi mtumishi wa watu wa Dagoretti mpaka leo.
Hadi wa leo. Na mheshimiwa, umetangaza kwamba unataka kuwa governor na umeanza kama mbunge na umetumikia wana Dagoretti South kwa muhula mmoja.
Yes. Yes.
Huoni kwamba umeenda haraka sana
Ya kwamba
kutoka MP na mara moja unataka kuwa governor?
kwanza ningetaka kuuliza Gidi.
Ni swali tu.
Kwanza ningetaka, unajua hata Obama alifanya term moja kama senator, alafu akaingia president.
Senator.
Exactly.
Na pia ukiangalia hata huyu jamaa ambao ako kwa kiti hajawahi kuwa MCA. Kidero alikuwa MCA wapi? Hakuwa MCA, hakuwa MP, aliingia mara moja. Kwa hivyo hakuna ile kusema ati umekaa sana ama umeingia haraka.
Umeenda haraka.
Kwa hivyo ni ile kitu na ile maono uko naye ya kuweza kufanyia watu wa Nairobi kazi.
Unajua kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu unajua wengi ambao walikuwa wanauliza maswali wasema, unajua ama wanashauri wenzao ati unafaa uanze na MCA alafu baadaye ukuwe mbunge, alafu baada ya kuwa mbunge labda uende mbele.
Inaitwa pegging order.
Yeah, yani uanze kwa nini? Okay, lakini tukirudi kwa maswali sasa ya kazi yako ya ugavana. Ni nini uliona swa unaweza kubadilisha hapa Nairobi, ama ni kwa nini utakuwa governor wa kaunti ya Nairobi mheshimiwa?
Kwanza ni vizuri kwanza, Gidi, tujiulize kama watu wa Nairobi kwamba tunatafuta gavana wa aina gani ama ni nani anafaa kuwa gavana wa Nairobi. Kwanza mimi nikiulizwa ningetaka kusema, na hiyo ni conversation ambayo tungetaka kuwa naye Ghost, tuulize watu wa Nairobi, je, tunasema gavana, tuko na shida katika Nairobi, lakini lazima kwanza tujiulize gavana wa Nairobi anapaswa kuwa mtu wa aina gani? Anapaswa kuwa mtu nini tunatafuta katika gavana wetu wa Nairobi? Kwanza ni yule mtu ambaye anaweza kubadilisha mtaa wetu, anaweza kubadilisha kaunti yetu ya Nairobi. Kumbuka Nairobi ni 60% ya GDP. Na Nairobi pia ni financial hub ya East and Central Africa. Nairobi ni mtaa ambao tunahitaji kuattract investment. Ni mtaa ambaye tunahitaji governor ambaye ataweza kuuza Nairobi kama investment destination. Governor ambaye anaweza kuleta investors katika mtaa wetu. Governor ambaye anaweza kutengeneza mtaa yetu, aweze kutengeneza environment ya biashara iweze kukua, ndio tuweze kutengeneza hata biashara, tutengeneze hata nafasi za kazi. Ni governor ambaye anapaswa kuwa salesman katika Nairobi County. Kwa hivyo ningetaka kuuliza kwanza tujue ni nini tunataka, ama ni gavana wetu ule tunamtaka anapaswa kuwa mtu wa aina gani? Pia nimeona hata nimesoma kwa magazeti leo shida ambazo sisi tunapata katika Nairobi. Nimeona katika Nairobi tuna 78% ya pesa zetu za Nairobi zinatumiwa kulipa mishahara. Tunahitaji kuretrench watu, tunahitaji kurestructure Nairobi.
78%.
Kwa hivyo mimi ningetaka kusema kwanza kitu tunataka ni kiongozi ambaye anaweza restructure, change manager ambaye anaweza tengeneza mtaa wetu wa Nairobi. Kwa hivyo kwanza Ghost, lazima tusikizane, tuko na shida katika Nairobi. Na ile shida tuko naye Nairobi lazima tutengeneze, lazima tu change. So we need a change manager aweze kukuja kuangalia na kutengeneza, kurestructure, kuwa na mwanzo mpya, mtu ambaye anaweza aminika na watu wa Nairobi, mtu anayeweza aminika na investors, mtu anaweza aminika pia na financiers, mtu ambaye anaweza kuwa kielelezo mzuri katika mtaa wa Nairobi. Lakini ningetaka kwanza tujiulize hata kabla tuanze kusema kama ni Dennis ama ni Ghost ama ni Gidi ama ni Sakaja ama ni Sonko, kwanza tujiulize tunahitaji kufanya nini katika mtaa wetu wa Nairobi. What is wrong in Nairobi? That is the conversation we should be having now.
Na ndio maana
Ndio sasa tuseme nani anafaa, nani anatosha kutengeneza mtaa wetu wa Nairobi. Lakini tukianza kwa personalities tutakosea. Kwanza tujiulize what is wrong with our county, and then sasa ndio tutaweza kujua ni nani anafaa. Ni kama kwenda kwa daktari unaanza kukunywa dawa. Kwanza lazima tujue nini mbaya na wewe Ghost.
okay.
Unaweza kuwa unakunywa dawa za malaria, kumbe wewe uko na pneumonia. Kwa hivyo lazima kwanza tujue ni nini mbaya.
Na ndio maana mheshimiwa, wewe unasema kwamba ukichaguliwa kama governor wa Nairobi, jambo la kwanza ni restructuring.
Alafu sasa tujue Yeah.
Uweze kuangalia system vile inaendeshwa vizuri, na umezungumzia kuhusu kwamba 78% ya ile mapato ya Nairobi inaenda kulipa wafanyakazi. Kwa hivyo
Nilikuwa napatiana nafasi lakini ile kitu ningetaka kuweka kipaumbele kwanza ni kwamba ule mtu ambaye anaweza maliza ufisadi. Hiyo mimi naona ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu ile shida tuko nayo leo ni kwamba tunajua wale watu wako katika county government yetu, wengi wao ni wafisadi, wengi wao ni wakora ambayo wanapora mali ya wananchi. Kwa hivyo tungetaka kwanza mtu ambaye anaweza kuwa anaaminika, mtu ambaye anaweza fagia county government yetu, get rid of corruption. Hiyo ni kitu moja ya muhimu sana. Number 2 ni kwamba ule mtu ambaye tunataka awe governor ni mtu ambaye anaelewa Nairobi, mtu ambaye anaelewa shida za watu wa Nairobi. Ule mtu anajua dynamics za Nairobi. Number 3 ni mtu ambaye anaweza tengeneza environment iwe conducive kwa biashara. Mtu ambaye anaweza turn around Nairobi County ili tuweze kutengeneza biashara za watu, Ili tuweze kutengeneza biashara za hawkers, tuweze kutengeneza biashara za watu wa matatu, ndio hata tukitengeneza nafasi za kazi. Number 4, tunataka governor ambaye anaweza angalia na anaweza kuwa manager wa kuweza hata kwenda Ulaya kutengeneza, kuongea na investors huko Ulaya, kwenda World Bank, kwenda kuongea na watu wa biashara hata China.
Mtu akushirika tuseme.
Mtu anaelewa biashara, mtu ambaye anaweza turn around vitu na kuweza kuleta investors katika mtaa wetu.
Na ukiangalia wagombeaji wote ambao wamejitokeza, unafikiri kwamba wewe ndio una uwezo zaidi kuwashinda?
Gidi, hii ni kitu ambayo ni obvious.
Sio, hakuna swali eh.
Gidi, ukiangalia kati ya hawa watu wote hakuna mtu anaweza ingia ndege hapa aende kwa World Bank president aweze kuweza kupata mkopo. Ni mimi peke yake. Naweza ingia pia kwa China, naweza kutengeneza, nilete pesa tutengeneze drainage, nilete pesa tutengeneze soko ya watu wa hawkers, niweze kutengeneza pesa pia. Katika hawa wote hakuna mtu ana experience ya mambo ya kumanage na fedha.
Fedha.
Ukiangalia kama sasa vile ile kitu tunahitaji katika mtaa wetu, na lazima tukubali ile kitu tunataka kufanya ni ku attract investment na tufanye vitu kitu inaitwa PPPs, Private Public Partnership.
Yes.
Tuweze kutengeneza kama sasa Addis Ababa, nimeona wameweza kutengeneza reli ya kubeba watu, kwa sababu ile shida tuko naye ni msongamano wa magari katika mtaa wetu wa Nairobi.
Light train.
Kweli.
Tunahitaji njia tunaweza pata rasilimali watu waukuje waweke, ustructure transaction kama ya PPP, uweze kuleta watu walete mali yao, tuweze kutengeneza train ama tram kutoka pande moja ya Nairobi, kutoka Dagoretti kwenda mpaka Dandora. Tutengeneze reli nyingine kutoka huko Thika kwenda mpaka Mombasa Road. Tuweze kuona ndio tuweze ku decongest city. Hata tukisema hapa tunatengeneza mabarabara, tuna decongest city yetu, there is no way tunaweza fanya bila kuwa na PPPs. Pia nikimalizia, lazima pia tuweze kufanya PPPs, na pia nitasema pia hizo ni public private partnership. Tuweze kufanya kama sasa najua tuna shida kubwa, watu wanasema garbage, na mimi nasikia haya sana kuona sasa katika 21st century bado tunaongea juu ya garbage, very basic.
Garbage collection.
Na ndio nasema lazima tutumie Kidero asubuhi mapema, kwa sababu vitu kama hizi, kusema kama garbage ni kitu ambaye ni ya zamani, ni kitu ambaye we should now turn it to an opportunity. Tuweze kuchukua hii garbage tuone vile tunaweza leta investors, tuongee na hawa, tuwapatie hiyo nafasi bila ufisadi. Unajua sababu gani watu hawakuji? Sababu ya ufisadi. Tuweze to turn this garbage collection problem, tuifanye iwe nafasi ya kutengeneza kazi kwa vijana wetu katika mtaa zetu.
Okay.
Tuweze pia kufanya generation ya power, nafasi inaweza patikana ya kutengeneza stima. Hiyo garbage ni opportunity kubwa sana katika hii nchi yetu ya Nairobi. Kwa hivyo ningetaka tuanze kuangalia vile tunaweza kuwa na gavana ambaye anaweza manage kaunti ya Nairobi kama vile rais ana manage nchi yetu. Tungetaka mtu ambaye anafaa kuwa na experience, kuwa na exposure na kuwa na maono ya kuweza kuunda hii kaunti yetu iwe kama kaunti, iwe kama Johannesburg, iwe kama Hong Kong, tuweze kuitengeneza iwe ya kisasa, tuweze ku
Okay. Nimesikia kwamba mmekuwa na mkutano mheshimiwa na Bwana Sakaja na Bwana Sonko, na inasemekana kwamba huenda kuna fununu, huenda kuna kamaja kananukia hapo. Sijui kama ni kweli ama ni siasa tu.
Kwanza ningetaka kusema sisi watatu ni marafiki sana. Sisi ni watu na Jubilee, original Jubilee.
Okay.
Sisi tumekuwa watu wa Mdosi, tumekuwa nyuma ya Mdosi, tulikuwa na yeye 2013, tutakuwa na yeye 2017. Unajua wengine hujui kama watakuwa, kama watakimbia.
It's true.
Sisi watatu tumeangalia tukaona sisi ndio tunaweza fanya kazi pamoja, na tukasikizana kwamba it's not about Individuals, it's about the team. Na tukasema tutashirikiana na tutasupport each other mpaka tuweze kutoboa mpaka mwisho, lakini hatujasikizana nani atakuwa nini.
Mpaka dakika za mwisho. Oh, hamjakubaliana.
Tumesema tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja, huko mwishowe tuta decide nani atakuwa nani, nani atakuwa nini.
Na ni kwa nini ndio mtaamua? Na kwa nini tu ni wewe Sakaja na Sonko? Mbona sijaona Wanjiru hapo na labda Eugene Wamalwa ama juzi?
Nimesema sitaki kuongea sana, lakini nimesema sisi tumesema sisi ni original TNA na sasa ni original Jubilee.
Ehe. Ehe.
Unajua wengine walikuwa huko, wengine walikuwa na baba, wengine walikuwa wapi.
Eh.
So we are not even sure watakuwa na sisi. So we are tukasema sasa, sababu hatujui hawa kama kweli kweli wame decide kukaa na sisi.
Eh.
Unajua saa wengine, unajua baba akisema hivi wanakimbia. Kwa hivyo sasa tumesema sisi tuko loyal 100% na tutaendelea kufanya kazi pamoja na tutashinda.
Okay.
Yes.
Mwasikia hao ni baadhi ya wakazi wa Nairobi wanauliza maswali.
Yes.
Bei ya nyumba hapa Nairobi, wananchi wanalalamika imeenda juu. Utafanyaje ukichaguliwa kuongea na landlord bei ipungue na mambo ya nyumba kwa ujumla?
Kwanza ningetaka kusema nilikuwa nimeongea juu ya PPPs, that is public private partnership, na nikasema kwamba problem ya Nairobi ni kwamba watu wanalipishwa pesa mingi sana. Rent Nairobi iko juu, hiyo ni kweli. Na ile kitu tunaweza fanya ni kuweza kuangalia how do we increase supply, how do we make, tutawezaje kuhakikisha kwamba kuna nyumba mingi sana zinajengwa ndio tuweze kuleta demand chini kidogo, kwa sababu sasa ukiwa kuna nyumba kama 150 katika kila mwaka, tutaweza kuleta rent zote zikuje chini. Kwa hivyo ile kitu tunapaswa kufanya sio kuongea na landlord. Hatupaswi kuongea na landlord kama ghost. Tunahitaji kuleta investors na kuhakikisha katika kila mwaka tuna introduce katika soko nyumba karibu 150, 200, ndio tuweze kuleta rent zote chini, ziweze kurudi chini.
Ziweze kurudi chini.
Kwa hivyo ningetaka kusema ile kitu tunahitaji kufanya ni kuchukua kama NSSF, na mimi nilikuwa nimesikia wanataka kujenga nyumba karibu 32,000 units
Low cost housing.
low cost housing. Tuweze kuchukua kama NHC, tuweze kuwapatia incentives waweze kujenga nyumba za chini, low cost housing, na tuweze kutoa kodi zote katika nyumba zote. Ningetaka kuuliza serikali kwamba nimeona kama na nilipigana sana katika bunge nikasema hakuna haja ya serikali kuweza kupata tax kutoka income from house property. Na hiyo kitu pia ningetaka kuuliza serikali, it needs to think kwamba ukiweka kodi, ukiweka tax kwa landlord, hiyo inapitishwa kwa mtu wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ni vitu ambayo tunaweza kufikiria, lakini ya muhimu ni kwamba ile shida tuko naye ya manyumba leo, ile shida tuko naye katika hii miaka yote ni kwa sababu institution zetu zimecollapse kama NHC, NSSF wanapaswa kuwa wanajenga karibu nyumba 200,000 kila mwaka ndio tuweze kuleta rent katika hii mtaa yetu wa Nairobi chini.
Kwa iweze kurudi chini. Okay.
Kwa hiyo ningetaka mimi nikichaguliwa nitahakikisha kwamba nimeweka karibu bilioni 1 ama 2 tuweze kuweka na kujenga manyumba mpya, manyumba mengi katika kaunti ya Nairobi ndio tuweze kuleta bei ya nyumba chini.
Bei ya
Kumbuka kuna watu ambao wanakaa katika mitaa ya Jericho, mitaa ya Maringo, hizo zote ni nyumba za City Council. Mimi ningetaka hizo nyumba zitengenezwe, ziundwe upya, lakini bila kuongezea hawa watu wetu rent katika kaunti yetu. Kwa hiyo ningetaka hiyo vitu yote, but the only thing ile inaweza saidia watu wa Nairobi wakati hii ni kuhakikisha tumetoa hiyo taxation housing property, na pia tuweze kupata na PPPs ndio tuweze kujenga karibu 150,000.
okay. Umejibu hilo, umejibu hilo. Kuna swali lingine na ni kuhusu barabara, barabara za mitaa.
Yes.
Ukienda maeneo kama Kayole, Dandora na mitaa mingine, unapata kwamba zile barabara za kuingia mitaani ziko mbaya sana. Wewe ukichaguliwa utafanya vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wana wanapata barabara nzuri Nairobi?
Ile shida kwanza kubwa, na nilisema kwamba katika Nairobi County tunapoteza karibu bilioni 10 katika kila mwaka kwa ufisadi. Ukiangalia kama sasa niliona kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi huko county government, unaona mtu anashikwa na karibu milioni 900 katika bank account yake, mtu ambaye ni accountant. Tungetaka kuhakikisha ufisadi imeisha katika Nairobi, ndio tuweze kuchukua pesa ambayo zinawekwa kwa mfuko ya watu, tuweze kutengeneza barabara. Mimi nikienda, kwa sababu sasa naenda katika kila mtaa, ninasikia huzuni sana. Ukitaka kwenda Dandora kutoka roundabout ya huko Kariobangi kwenda Dandora ni kama shamba. Ukienda sehemu zingine kama Donholm pia barabara ni mbaya. Ukienda huko Embakasi East hakuna barabara. Ningetaka kwanza tumalize ufisadi ndio tuweze kuchukua hizi pesa tuweze kutengeneza na kufanyia raia kazi. Niliona mfano kama sasa katika Dagoretti kuna pahali tulitengeneza barabara kilomita 1, tulitengeneza na shilingi milioni 24. Lakini ukiangalia county government ya Nairobi kilomita 1 wanatengeneza na milioni 100. Sasa hiyo ni ufisadi.
Hiyo ni ngapi?
Kama unatakiwa kutengeneza kilomita 1 unatengeneza kilomita 2 3. Kwa hivyo ningetaka tumalize ufisadi ndio tuweze kuchukua hizi pesa zetu tuweze kutengeneza.
Na unatupatia hakikisho kwamba utamaliza ufisadi.
Mimi nataka kuwaambia, mimi nataka kukuhakikishia wale wakora ambao wako katika county government ya Nairobi, I'm serving them notice. Mimi nikichaguliwa nitafagia wote, nitapeleka wote nyumbani.
Okay.
Yeah.
Haya basi, kuna ili soko la Gikomba. Huyu msikilizaji anauliza kama kunaweza kuwa na mipango ya kutengeneza Gikomba ama itabaki vile hivyo.
Mimi ningetaka kusema kwamba ninaona county government ya Nairobi saa zote kazi yao ni kuokota kodi, kazi yao ni kunyanyasa wananchi. Unaona na vitabu wanazunguka huko Gikomba, lakini hakuna service yoyote wanapatia watu wa Gikomba. Ningetaka kuwaambia hivi, Gikomba inatakiwa tukae chini na watu wa Gikomba, tuongee, tuone vile tunaweza tengeneza soko ya kisasa. Tutengeneze soko ambaye ina drainage, ina maji, hata kukipata moto, gari moto ya moto inaweza ingia izime moto. Tuweze kuongea na hawa watu wa Gikomba, tuweze kutengeneza soko ya kisasa. Hawa watu ni watu ambao wanafanya kazi, ni watu ambao ndio economy ya Kenya. Tunapaswa kuwaangalia, kukaa na hao chini, na hiyo ndio mimi nasema hizi PPPs tukae chini na hawa tutengene. Mimi nimetembea hata huko New Delhi na nimeona soko ya kisasa Gidi, nimeona soko ya underground imewekwa huko inaitwa Parika Bazaar. Tuweze kukuja tuone vile tunaweza tengeneza soko ya kisasa, soko ambaye watu wetu tunaweza wasaidia. Hawa watu wa chini wa biashara tunapaswa kuwasaidia, sio kuwanyanyasa na kuwatumia kanjo. Tunapaswa kukaa na hawa tuone vile tunaweza wainua waweze kuenda to the next level katika biashara zao.
Okay. Haya basi, na tukimalizia mheshimiwa, tukuzungumze siasa kidogo. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya viongozi wakuu wa Jubilee ambao wanaonelea kwamba labda kumgombeaji mwingine aweze kupendelewa ama kusukumwa ama kuweza kusaidiwa kuchukua ugavana hapa jijini Nairobi, na jina ambalo limekuwa likizungumziwa pale ni Eugene Wamalwa. Na tangu Eugene Wamalwa atangaze kwamba atakuwa gavana wa jiji na ama kaunti ya Nairobi, umekuwa ukizungumza na kupinga sana. Labda tuambie kitu kidogo, je, haya madai ni ya kweli ama ni porojo ama wewe msimamo wako ni gani hapo?
Gidi, ningetaka
Na una uhakika utapata tikiti ya Jubilee?
mimi ningetaka kusema kwamba kwanza Jubilee kila mtu yu karibu. Jubilee ni ya sisi wote. Na sisi, na nimesikia rais na naibu wake wakisema kwamba hakuna mtu ambaye atapendelewa katika Jubilee nomination. Rais amesema kinaganaga kwamba tutakuwa na free and fair nomination na wananchi wenyewe ndio wataamua. Kwa hivyo hawa watu ambao wanazunguka kwa maboardroom wanatafuta endorsement, endorsement ya kweli, endorsement ya Nairobi itatoka kutoka kwa wananchi. Na mimi sina shida na mtu yoyote, niko karibu kupambana na mtu yoyote wakati wote pahali popote, na mimi nina hakika nitawashinda. Ningetaka kuwaambia hawa Ambaye kazi yao ni kutafuta endorsement. Endorsement ile itafaa, endorsement ghost ile itafaa ni ya mwananchi wa kawaida. Na you should not and nobody should ever imagine unaweza chukua right ya watu wa Nairobi kujichagulia viongozi wao. Watu wa Nairobi ndio wanapaswa. Nairobi has no shortage of leadership. Na kila mtu anaweza agombea kiti yote Nairobi. Ningetaka wakuje na wakuje mapema, tuanze siasa mapema na wananchi wote wataamua. Ningetaka kukuhakikishia kwamba mimi nitakuwa katika ballot.
Okay. Kama mgombea wa Jubilee.
Mimi nitapambana na kila mtu na siogopi mtu yeyote. Kama wewe umepatiwa kazi, fanya hiyo kwanza tuone ile umepatiwa.
Ukishindwa nomination.
Na mimi Dennis Waweru sisimami kiti ya governor kwa sababu mimi ni kutoka kabila fulani. Mimi nasimama kwa sababu nina maono. I have the passion, the energy, the experience ya kufanyia watu wa Nairobi kazi. Mimi sio project ya mtu yoyote and I will never be anyone's project. Mimi pengine ni project ya Ghost.
In fact, umejibu swali kabla nikuulize. Nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu kuna hisia ambayo inatolewa na baadhi ya watu wanasema kwamba wewe ni project wa Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya wangependa Nairobi iongozwe na jamaa kutoka Mlima Kenya.
Yes. It is true. Watu wa mta, wa mlima ni wengi. Hiyo ni ukweli. Lakini mimi hii ni 21st century. Mimi sisimami kwa sababu nimepatiwa kura ya watu wa Mount Kenya. Hiyo Mount Kenya ni sawa sawa. The over 40% ni sawa sawa. Lakini mimi ni mtu wa kisasa. Mimi ni mtu ambaye anasimama kwa sababu mimi naona ninafaa. Na mimi naona watu wengine wanapiga kelele, wanaanza kusema Dennis amekuwa endorsed na watu wa Gema. Hawa sio wa kabila, hawa ni wazee. Hawa ni wazee.